Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa maagizo hayo Jijini Dodoma wakati akifungua mafunzo ya siku 4 kwa wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa Tanzania bara aliyoandaliwa na Taasisi ya Uongozi.
Miradi ya maendeleo inayotekelezwa kwa fedha toka serikali kuu nayo pia lazima isimamiwe. Kwa sababu tuna fedha za aina mbili zinaenda kwenye halmashauri. Zile kutoka serikali kuu zinapita kwa rasi zinakwenda kwenye halmashauri, lakini zile ambazo wanakusanya wao, zote hizi ni fedha za serikali na lazima zisimamiwe. Msimamizi mkuu ni nani? Ni wewe. Wewe ni msimamizi wa shughuli zote za serikali na maeneo mengine kwa maana ya ulinzi na usalama kwenye eneo lako. Lakini pia utawala bora huu lazima ukasimamiwe na ukaendelezwe kwenu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wetu na kila mtumishi wa umma. Swala la utawala bora ni muhimu likazingatiwa. Lakini mtambue pia tuna maafisa tarafa, tuna watendaji wa kata, watendaji wa vijiji. Hawa pia wanatakiwa kupata maelekezo haya. Naamini kwenye vikao vyenu siku moja mtaamua kukutana na maafisa tarafa wote, sisitiza hayo. Watendaji wa kata kwenye halmashauri fulani, nenda kasisitize hilo. Watendaji wa vijiji, na mnaweza kuamua kutembelea kwenye zoni, nenda mkasisitize swala la utawala bora. Na waziri wa nchi ofisi ya Rais utumishi ameeleza vizuri zaidi alipokuwa anatoa maelezo yake ya msingi. Maendeleo yetu yatapatikana kama tu utawala bora unaendelea kwenye maeneo hayo. Matumizi ya sheria kuwaweka ndani masaa 48 lazima yaangaliwe tena. Lazima pawe muhimu. Sheria hii imekuwa inatuletea mgogoro kati ya wananchi na sisi, wanasiasa huko na sisi, ya kila anayeonekana mbele yako amekosea kuuliza swali, weka ndani masaa 48. Masaa 48 yanatumika tu pale inapoonekana mtu huyo akiendelea kuwa hapo atasababisha madhara makubwa. Kunusuru hali hiyo ya madhara makubwa ndio namtunza mahali. Na madhara hayo makubwa yanaweza kuwa kwake yeye mwenyewe au kwa jamii inayomzunguka. Lakini sio tu mwananchi pale amebishabisha pale, unamwambia hili, yeye anaelewa hili, anaelewa na huyu weka ndani.
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Ummy Mwalimu amesema wao kama TAMISEMI watafanya kazi kwa karibu kama timu moja.
Lakini kupitia kwako tunamshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa uteuzi wake makini wa viongozi hawa wa mikoa, na tunakuahidi sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba tutafanya kazi kwa karibu kama timu moja na viongozi wa mikoa ili tuweze kuwasaidia katika kuwatumikia Watanzania, na tunaahidi suala la kufanya kazi kwa kasi, kwa weledi, umahiri, ubunifu, lakini pia kubwa utiifu na uaminifu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makamu wa Rais, lakini pia kwako wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama tulivyoeleza katika mwaliko wetu, tunashirikiana na Taasisi ya Uongozi kufanya mafunzo haya, yatakuwa ya siku 4, na tumeangalia uteuzi ambao ameukamilisha Mheshimiwa Rais. Wakuu wa mikoa 12 ni wapya katika nafasi hii ya ukuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa 11 nao ni wapya. Kwa hiyo tunaamini wale wa zamani wataongeza ujuzi, lakini pia kubadilishana uzoefu.
Awali Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Management ya Utumishi na Utawala Bora alikuwa na haya ya kusema.
Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na waheshimiwa wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa, ikumbukwe kwamba siku chache zilizopita Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan alitoa kibali cha kuwapandisha madaraja watumishi wa umma nchini, ambapo hadi kufikia leo hii asubuhi saa 3 takriban ofisi yangu tayari imekwisha pandisha watumishi 128,700 tayari wamepandishwa madaraja mbalimbali. Upandishaji wa madaraja, Mheshimiwa Waziri Mkuu, unakwenda sambamba na ulipwaji wa mishahara mipya kupitia madaraja ambayo tumewapandisha, na tayari Mheshimiwa Rais aliridhia ofisi yangu kutenga zaidi ya shilingi bilioni 300 kwa ajili ya upandishwaji wa madaraja. Hivyo napenda kusisitiza kwamba kulikuwepo pia na malimbikizo Ya mishahara ya watumishi pamoja na madeni mbalimbali. Hadi kufikia siku ya jana, ofisi yangu tayari imefanya upembuzi na imejiridhisha kwamba wapo watumishi 29,629 ambao walistahili kulipwa bilioni 53.9 na tayari ofisi yangu imekwisha fanya malipo haya kwa mwezi huu, mwezi Juni.
Naye afisa mtendaji mkuu wa Taasisi ya Uongozi Kadali Singo amesema kuwa mafunzo hayo ni sehemu ya utekelezaji wa maagizo ya waziri alipotembelewa na taasisi na idara mbalimbali, ambapo lengo ni kuwapa uwezo na tayari viongozi 7,000 wamefikiwa na mafunzo hayo nchini.